Nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza kabisa kuitikia wito ambao kama anavyosema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha du'iya ahadukum ila alwalima falyati, anapoalikwa mmoja wenu katika kie. Kwa hivyo nyinyi kuitikia wito ni wajibu, na ukiacha kuitikia wito unaandikiwa madhambi. Lakini Waswahili wana maneno wanasema, itikia wito kataa maneno. Lakini wito ni mzuri na maneno mazuri. Wito mzuri mlioitwa na ndugu zetu wa Pinki Hijabu mkoa wa Dodoma, na maneno yaliyokuwa mbele yenu pia ni mazuri ambayo yameandaliwa na Pinki Hijabu mkoani Dodoma, lakini hususan kuendana sambamba na kipindi tulichokuwa nacho cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kheri, mwezi wa kutenda kheri, mwezi wa kuchuma thawabu, baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kuchuma kheri wala thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu bila kufanya kheri. Miongoni mwa kheri zinazotakiwa kuzitenda kama ummati Muhammadin, umma wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, ni kuamrishana kutenda mema na kukataza mabaya, kama mwenyewe Mwenyezi Mungu alivyosema na kutuita sisi kwamba kuntum khaira umma, nyinyi mmekuwa ni umma bora. Sababu ya kuitwa umma bora, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, ni kwa sababu mnaamrishana kutenda mema kama haya tunayoona na mnakatazana mabaya. Kwa mfano ubakhili. Ubakhili ni kitu kibaya. Kutenda mema, kuwajali wajane, mayatima, maskini. Na hivi leo tumeona ndugu zetu wa Pinki Hijabu wamewaita mama zetu wajane kwa ajili ya wao kutabaruku na sadaka, kwa ajili ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili iwe kwenu ni urahisi na wepesi kupata daku yenu na futari yenu katika kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kipindi ambacho Mwenyezi Mungu anatuamrisha sana kutenda wema. Kwa hivyo kama kiongozi wa dini wa mkoa wa Dodoma, niseme natasharaf na najifakharisha sana kwa mkoa wa Dodoma, kuanzia Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa, taasisi ya Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dodoma, lakini taasisi ya Jumuiya ya Vijana BAKWATA mkoa wa Dodoma, lakini taasisi mbalimbali kama Pinki Hijabu mkoa wa Dodoma, lakini kama vile pia vile vile DMC Dodoma Muslim Community mkoa wa Dodoma, wanavyoendesha harakati na kuitikia wito ambao tuliutangaza kama viongozi wa kiroho wa kidini ya Kiislamu mkoa wa Dodoma kwamba mwezi huu ni mwezi wa kuchuma kheri, kuchuma thawabu za bure kwa kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa hawana mahitaji. Miongoni mwa ndugu zetu waliokuwa na mahitaji ni nyinyi mama zetu ambao ni wajane, lakini kuwasaidia mayatima ambao hawana malezi bora, wameondokewa na wazazi wao, lakini pia vile vile kuwasaidia ndugu zetu wafungwa ambapo wapo magerezani hawajui watafuturu nini, na wao wapo katika kipindi cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo nitoe wito wangu kwa wenye uwezo kwamba hili ni jambo endelevu, ni jambo endelevu ambalo linahitaji mimi na wewe na mwingine na kila aliyekuwa tajiri ambaye anamiliki kiwango ahakikishe sehemu ya sadaka yake iwe ni sehemu ya kuwajali wajane, mayatima na maskini, lakini pia vile vile na ndugu zetu wafungwa. Lakini pia vile vile katika zaka zetu tuhakikishe tunawatazama watu wa namna hiyo. Kwa hivyo nitoe wito kwa matajiri wote wenye uwezo wote wahakikishe kheri ndio hii. Hakuratu lil akhira, dunia ni shamba ambalo unapanda thawabu, unapanda kheri kisha unavuna thawabu siku ambayo Mwenyezi Mungu ameieleza, yauma alladhi la yanfau malun wala banun, siku ambayo haitomnufaisha mtu mali yake, hata uwe na mali nyingi kiasi gani. Wangapi walikuwa na mali leo umeziacha? Wala banun, wala uwe na watoto Wengi kiasi gani wenye kufanya kazi sehemu tofauti za kifahari duniani, illa man ata Allaha biqalbin salim, isipokuwa atakayesalimika na atakayekutana.